Karibuni Ganaz Media katika siku nyingine ambapo baada ya ukimya wa muda mfupi kiasi, lakini ndio ukimya mrefu tuliokuwa nao tangu kuanza kwa channel hii, leo tumerejea tena ulingoni na tutazungumza mambo kadhaa ambayo yametupita wakati wa ukimya huo, ikiwa ni pamoja na North London Derby na ladha ya ushindi tulioupata kwenye mechi ile. Lakini tutazungumzia mechi ngumu sana ambayo tumeicheza ya kwanza katika mfumo mpya wa Champions League dhidi ya mabingwa wa Europa League Atalanta, mabingwa watetezi ambao hawatatetea kombe lao kwa vile sasa wako kwenye Champions League. Lakini vile vile tutazungumzia matayarisho na matarajio katika mechi dhidi ya mabingwa watetezi wa Premier League Manchester City ambayo inafanyika weekend hii. Jina langu ni Imani Mohamed. Tafadhali sana kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukiangazia masuala hayo. Kwa kwanza tuanze na North London Derby ambapo Arsenal imepata ushindi wa tatu mfululizo ndani ya uwanja wa Tottenham Hotspur kwa mara ya kwanza. Hata Arsene Wenger hakuwahi kufanya hivyo. Ulikuwa ni ushindi mtamu sana kwa sababu umekuja katika hali ambayo Tottenham walijiamini sana kwamba huu ni wakati sahihi wa wao kupata ushindi dhidi ya Arsenal, kwa vile Arsenal ilikuwa inawakosa midfield wake muhimu wawili, yani Declan Rice na captain Martin Odegaard. Lakini si wawili tu, kulikuwa kuna majeruhi kadhaa. Vile vile mchezaji ambaye alitegemewa kuleta mabadiliko katika Arsenal ambaye ni midfield pia, yani tunamzungumzia hapa Mikel Merino, naye aliumia, bado hajawahi kuvaa jezi ya Arsenal. Na kulikuwa kuna majeruhi wengine kama vile Takehiro Tomiyasu, Zinchenko, Kieran Tierney. Kulikuwa kuna orodha ya wachezaji 7 ambao walikuwa wanakosekana kwenye mechi ile. Kwa hiyo Tottenham walidhani ile ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa wao kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo waliingia na confidence sana na wakacheza attacking football. Arsenal walikuwa cautious sana, walikuwa makini sana kwa vile walielewa udhaifu wao. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu Arsenal inacheza bila Declan Rice na Martin Odegaard kwenye mechi ya ligi. Arsenal iliamua kucheza mchezo wa tahadhari, yani kuhakikisha kwamba wanalinda goli lao vizuri, na hakuna timu ambayo inafanya vizuri inapoamua kudefend kuliko Arsenal. Na takwimu zinadhihirisha hilo. Mathalan, tangu mwaka 2024 kuanza, yani Januari mpaka hii Septemba, katika mechi za ugenini Arsenal imefungwa mabao 3 tu. Hii ni rekodi ya hali ya juu sana. Mechi zaidi ya nadhani mechi 12 za ugenini katika Premier League, Arsenal imefungwa magoli 3 tu. Linganisha na timu nzuri zenye kiwango cha Arsenal ndani ya ligi kama vile wa kwanza ambao ni mabingwa Manchester City, wao wameconcede mabao 8 katika kipindi hicho, na Liverpool ambao ndio wanashikilia nafasi ya tatu wameconcede mabao 12 katika kipindi hicho. Kwa hiyo ni rekodi ya aina yake kuwa na defense ambayo ina uwezo wa kujilinda kiasi hicho. Arsenal imepata ushindi mzuri katika mechi ya Tottenham. Tottenham ilitawala kwa upande wa umiliki wa mchezo, lakini haikuizidi sana kitakwimu katika mambo mengi Arsenal, hasa katika mashambulizi, kwani pamoja na kwamba Tottenham walikuwa na mpira muda mrefu katika mchezo, nadhani ball possession ilikuwa karibu 64%. Arsenal ilicheza very compact, walidefend na lower block na wakacheza very compact, hivyo hawakuweza kuruhusu Tottenham kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo ule. Ilifika mahala ambapo Tottenham walionekana kama kwamba wameishiwa na mbinu, hawajui nini wafanye. Kwa hivyo kilichobaki ni kubahatisha kwa kupiga krosi, wakitegemea kwamba huenda krosi zile zingezaa matunda, lakini Arsenal walikuwa wakizipokea krosi zile vizuri sana na kuzidefendi katika mfumo mzuri sana. Mpaka ilipofika dakika 64, kona maridadi iliyopigwa na Bukayo Saka ikafuatiwa na towering header ya Gabriel Magalhaes ambaye siku ile ndo alikuwa nyota ya mchezo na kuweka mpira wavuni. Ulikuwa ni ushindi mtamu sana. Tottenham baada ya dakika 64 walikosa majibu yoyote katika mashambulizi yao dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo Arsenal iliondoka London na kuelekea Gewiss Stadium kule Italia katika mechi dhidi ya Atalanta wakiwa wamepata confidence boost kwamba kumbe tunaweza kucheza bila ya wachezaji hawa wawili. Lakini haikuwa wawili katika mechi hiyo, kwani Declan Rice alirejea katika lineup. Gewiss Stadium ni uwanja ambao sio mwepesi kucheza, ni timu ambayo inafanya vizuri sana kuanzia msimu uliopita Atalanta, na Arsenal imeweza kuambulia sare iliyokuwa haina magoli. Again walicheza defensive, walikwenda na defensive setup kama alivyosema Arteta, if you can't win make sure you don't lose. Kwa hiyo walikwenda na mentality hiyo, wamedefend vizuri, lakini this time wameweza kumiliki mpira zaidi, kwani walikuwa na ball possession karibu 46 badala ya 36 kwenye mechi ya Tottenham. Kwa hiyo kulikuwa kuna waliamua kucheza zaidi kuliko kuruhusu Atalanta ambayo ina system ya ajabu sana ambayo inakuwa ni ngumu hasa kwa timu kubwa. Atalanta wana mchezo wa kuwaruhusu midfield wao kutanua pembeni na hivyo kuoverload kwenye flanks, kwenye winga. Hivyo iwapo mtego katika mfumo huu ni kwamba iwapo utazifata zile midfield, timu inakuwa iko wazi sehemu ya kati, na Atalanta huwa wanatumia opportunities hizo kuziumiza timu zinazorespond kuwafata midfield wanapotanua kutoka katikati kwenda pembeni. Lakini Arsenal wali remain compact na wali defend na lower block, kwani kila baada ya kupoteza mpira Arsenal hawakushughulika kuupata mpira mbele, bali walishughulika zaidi kujipanga na kurudi nyuma, na hivyo kutoruhusu mianya katika ile maeneo ya hatari. Kwa hiyo Arsenal iliweza kudefend vizuri. Bahati mbaya kulikuwa kuna wachezaji katika mechi zote mbili hizi ambazo hawakuwa na performance nzuri. Katika mechi ya Atalanta, Thomas Partey ameconcede penalty na amepoteza mipira kadhaa vile vile. Lakini alipo concede penalty ile amempa sababu David Raya kuwa nyota wa mchezo, kwani alifanya double save ambayo sikumbuki katika maisha yangu ya mpira kuona save mbili za namna ile. Aliokoa penalty na akafuatilia kichwa ambacho kilipigwa baada ya yeye kuokoa penalty ile na kumrudia mpira, kumrudia mpiga penalty. Lakini katika interview yake David Raya alizungumza kwamba wakati VAR ilichukua muda kuhakikisha kwamba penalty ile ilikuwa sahihi, alipata wasaa wa kwenda kuzungumza na kocha wa magolkipa Inaki Kanya. Inaki ndiye aliyemwelekeza afanye nini kwenye penalty ile. Kwa hiyo alimshukuru na kueleza ulimwengu kwamba ilikuwa ni juhudi yake kwa msaada wa kocha wa magolkipa wa Arsenal. Kwa hiyo aliokoa penalty ile na mchezo kumalizika ikiwa bila bila. Sasa nimesema kulikuwa kuna makosa kadhaa mechi, au kuna wachezaji ambao walikuwa hawakuwa na good performances. Partey ambaye hakuwa na good performance kwenye mechi ya Atalanta alikuwa na very good performance kwenye mechi ya Tottenham. Nakumbuka moja katika takwimu zake binafsi zinaonyesha kwamba alikumbana na duel saba. Saba zote, success rate ilikuwa ni 100%. Ameshinda duels zote saba. Partey alikuwa ndio protector, ndio shield wa defense katika mechi ya Tottenham, lakini hakufanya vizuri kwenye mechi ya Atalanta. Mchezaji mwingine ambaye hakufanya vizuri mechi ya Tottenham alikuwa ni midfield Jorginho. Labda unaweza kusema ni kwa sababu Jorginho ana rust, amerust, hakucheza competitive game 90 minutes tangu kuanza kwa msimu. Ile ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, kwa hiyo unaweza ukamsamehe, lakini mechi ya pili Jorginho amekuwa na performance nzuri. Mchezaji ambaye ananipa wasiwasi kidogo ni Gabriel Martinelli. Martinelli amepoteza form, lazima tukubali. Hachezi ule mpira ambao hucheza Martinelli anapokuwa kwenye form. Amepoteza nafasi mbili adhimu kabisa kwenye mechi ya Atalanta, hasa ile nafasi ambayo alipenyezewa mpira na Raheem Sterling na kujikuta yuko ana kwa ana na goalkeeper wa Atalanta, lakini bahati mbaya aliupiga mpira ovyo sana, uliruka juu na kupita mbali kabisa na lango akiwa ndani ya box. Ilikuwa ni opportunity ya kushinda mchezo ule, lakini hakuweza kuitumia vizuri. Martinelli sio tu kwenye mechi hizo, sasa hivi ameshakwenda mechi karibu 17 bila ya goli. Hili kidogo linatia mashaka, ingawa katika 17 hizo si zote ambazo amecheza dakika 90. Anaonekana na mengine yote bado anayo pace, bado ana uwezo wa kuwapita madefender, akakata ndani na vitu kama hivyo, lakini finishing ame lost his magical boot. Hawezi, hana finishing nzuri kabisa. Kwa hiyo Nadhani umefika wakati labda Arteta afikirie kumpumzisha Martinelli ili kumuondolea pressure aliyokuwa nayo, kwa sababu tatizo la swala kama hili linapotokea, mchezaji anaanza kufikiria kwamba anahitaji kuprove kwamba bado ninao uwezo, na ile inamuongezea pressure na matokeo yake anazidi kuharibu. Kwa hiyo huenda kumpumzisha kidogo, akampa labda wiki mbili za kutoshiriki kwenye mchezo wowote, kutamfanya arudi akiwa stronger na akiwa more determined. Lakini Arteta sina uhakika kama atalifanya hilo wakati huu ambapo Arsenal tayari ina crisis ya majeruhi, hasa kwa katika nafasi za viungo. Hayo ndio ambayo tulipanga kuzungumza kwenye mechi hizi mbili. Sasa tuzungumzie suala zima la mechi ya Manchester City. Je, Arsenal iko tayari kukumbana na Manchester City? Manchester City ni timu ambayo iko vizuri sana, lazima tukiri, na sio tu iko vizuri sasa hivi, wako katika mwendo mzuri kama walivyoona, wana 100% record ya kuanza ligi, wameshinda mechi zote walizocheza. Lakini ukilinganisha wamepata mechi nyepesi ukilinganisha na Arsenal ambayo tayari imeshakumbana na vigogo watatu, yani Aston Villa, Tottenham Hotspur na Brighton. Si timu kubwa sana, lakini ni timu ambazo zinaweza kuifunga timu kama kwa mfano Aston Villa walitufunga mechi mbili msimu uliopita, walifunga Manchester City. Tottenham ni wapinzani wa jadi, kwa hiyo kwenye derby chochote kinaweza kutokea, na hasa wakiwa katika uwanja wa ugenini. Na hizi mechi zote ngumu zimechezwa ugenini, ukiondoa ya Brighton ambayo ilichezwa Emirates, lakini nayo ilikuja kwenye mazingira magumu baada ya Declan Rice kupewa red card. Ilikuwa comfortable game kabla ya kutolewa kwa Declan Rice. Kwa hiyo Arsenal imepata mechi ngumu. Kwa hiyo kuwa bado iko kwenye nafasi ya pili na pointi 10 si jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia kwa wepesi sana. Manchester City wako kwenye form. Unajua unapopata kuanza vizuri unakuwa na momentum. Kwa hiyo wako kwenye momentum nzuri, na Erling Haaland ameshagonga hat-trick 2, brace 1 ndani ya mechi 4, ana magoli 10 sijui 9 kama hivi, na amefunga kwenye mechi zote 4, kila mechi amefunga goli angalau. Kwa hiyo yuko vizuri Erling Haaland. Na kwa upande wetu Arsenal tuna struggle ku create chances, hasa baada ya kuondoka kwa Martin Odegaard. Hizi mechi mbili zote zimeonekana kwamba tume create nafasi chache sana. Mechi ya Atalanta 2 big chances, ingawa na Atalanta nao walikuwa na 2 big chances. Ni kawaida timu ku create chances chache dhidi ya Arsenal, lakini si kawaida kwa Arsenal ku create chances chache. Kwa hiyo Arsenal ina struggle katika attack sasa hivi, na kama tunavyotambua Arsenal haitegemei striker, prolific striker, inategemea mfumo mzuri. Na wafungaji ni kila mchezaji anayecheza nafasi ya mbele wanashare. Kai Havertz anafunga magoli machache, Bukayo Saka anafunga, Trossard ni mmalizaji mzuri sana, na wengine na wengine. Je, tunahitaji kuwa na wasiwasi? Sidhani kama tunahitaji kuingia katika wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu tunapitia kipindi cha mabadiliko cha kumpoteza mchezaji ambayo very influential. Kuondoka kwa Martin Odegaard kwenye lineup sio tu kunaondosha uwezo wa Martin Odegaard, kunaondosha ile combination yake yeye Saka na Ben White upande wa kulia ambao imekuwa ikitoa matunda mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo Arsenal imeathirika. Kwa hiyo hata ukiangalia Bukayo Saka hakuwa na performance nzuri sana kwenye mechi mbili zilizopita, lakini Bukayo Saka bado ni Bukayo Saka, always atakuwa anafanya kitu katika mechi, lakini hakuwa na performance nzuri kama ilivyo kawaida yake, na naamini imechangiwa hali hiyo na kukosekana kwa Martin Odegaard. Kwa hiyo tunapita kwenye kipindi cha mpito cha kujaribu kutafuta mbinu tofauti za kuweza kuliziba pengo la kukosekana kwa Martin Odegaard ambaye ni kiongozi, ni nahodha wa timu, tujue ni mchezaji very intelligent, ana uwezo wa kuwapanga watu, ana chase mpira vizuri sana kwenye ile third ya kwanza. Ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana uwanjani. Kwa hiyo kumpoteza mchezaji kama yule, lazima timu inaweza ikayumba kiasi fulani, hasa hasa ukiangalia kwamba replacement yake labda angekuwa Mikel Merino, yupo Merino naye hayupo kwenye mechi iliyopita, na Declan Rice hakuwepo. Kwa hiyo hiyo inazidi kuifanya hali kuwa ngumu. Je, nini kitokee? Kwanza niseme kwamba kuondoka kwa Odegaard itakuwa ni opportunity ya sisi kuwa na mbinu mbadala Ya kuweza kutafuta ushindi bila ya kuwa na Odegaard uwanjani, kwani kuwepo kwa mchezaji, kwa mfano sasa hivi timu yoyote ile inaweza ikayumba anapopotea au anapoondoka mchezaji muhimu, hata kama atakuja replacement. Mathalan ukimtoa kwenye lineup ya Manchester City Erling Haaland, hawana mchezaji mwingine kama Erling Haaland. Hakuna hat-trick, back to back hat-trick, mchezaji wa kufunga hat-trick, hakuna mchezaji wa aina hiyo. Lakini Manchester City itamuingiza mwingine na itatafuta mbinu mpya ya ku compensate. Kwa hiyo hicho ndio ambacho Arsenal iko kwenye kipindi cha mpito katika kukijenga. Kwa bahati mbaya sana kinakuja katika kipindi ambacho tuna mechi ngumu, kwa sababu mambo haya ni rahisi kujengeka iwapo unacheza mechi nyepesi nyepesi, lakini Atalanta walikuwa wapinzani wazito, Spurs ni wapinzani wa jadi, hazikuwa mechi nyepesi. City ni mabingwa, ni timu nzuri sana, kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kuja kupata solution. Kwa hiyo kwa upande wangu njia pekee ambapo iwapo tutaweza kuifunga Manchester City ni kwa kutumia set play, ambapo Manchester City si kama Tottenham wana uwezo mzuri sana wa kudefend set play, lakini bado Arsenal ndio best team katika Premier League kwenye mechi za kwenye mipira ya set piece. Kwa hiyo hilo moja. Pili, Arsenal ndio timu inayocheza vizuri sana, inacheza pasi ndefu nyingi zaidi kuliko timu yoyote wanapokutana na Manchester City, inaongoza kwenye Premier League. Na hivyo ndivyo tulivyoweza kuwafunga kwenye mechi mbili msimu uliopita. Kwa hiyo nategemea Arsenal wataendelea kucheza pasi ndefu, kwa sababu ukitaka kushindana na Manchester City kupiga pasi fupi watakumeza. Watakumeza. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima football is a game of tactics. Hauwezi kulazimisha kucheza mchezo wako iwapo unacheza na opposition ambaye ana uwezo mzuri kama wewe au kuliko wewe. Kwa hiyo kubadilisha tactic ni kitu kizuri. Kwa hiyo Arsenal tunategemea watafanya hivyo. Kwa hiyo counter attack, long ball na set piece ndiyo njia pekee za kuipiga Manchester City, huku tukiendelea kuwa na ukuta wa chuma kama ilivyo kawaida yetu tangu mwaka huu ulipoanza. Hakuna timu ambayo imemzuia Erling Haaland kuliko Arsenal. Mechi mbili zilizopita, mbili zilizopita za ligi, Erling Haaland mechi moja hakupiga shuti hata moja, mechi ya pili akapiga mashuti matatu off target. Amekuwa na lowest XG against any other team. Kwa hiyo Arsenal inajua jinsi ya kumzuia Erling Haaland, ambaye tunajua Erling Haaland anatumia sana ubavu, spidi na uwezo wake wa kuwa na composure ya hali ya juu anapokuwa mbele ya mlango. Lakini Arsenal akitaka ubavu anakutana na Saliba na Gabriel, wote ni miamba wenzake zaidi ya futi 6 kama yeye. Kwa hiyo tunaamini kwamba Arsenal inao uwezo wa kuizuia Manchester City. Again, tutakwenda na formula ile ile. If you can't beat them, then don't lose. Baada ya Manchester City, naamini Arsenal itakuwa katika process ya kujaribu mbinu mbadala ya kufunga magoli. Ethan Nwaneri huenda akawa ndio solution yetu. Naitwa Amani Mohamed, asante sana kwa kutuangalia. Tukutane tena siku nyingine.